Mtazamaji wa Manara TV, ni kualike katika usomaji wa magazeti ikiwa leo ni siku ya Jumanne Disemba 5, nami nimeamka salama. Jina langu ni D7 David Felicia, ni mzee wa Zengwe. Pembeni yangu hapa ni Betha Mswaga binti Kigoli katika upande wa michezo, lakini pale pembeni namuona Abduli Mshindo Mkenge, lakini hapa yupo Zungu, Zungu Yusuf huyo naweza kumuita hivyo.
Yusuf huyo.
Na ninayo gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lakini pia nina gazeti la Mwananchi, na habari zote hizi zimetawala na habari ya simanzi. Yanasema maafa Manyara, kijiji chafunikwa tope na magogo, kanisa la baki, babu asimulia alivyonusurika, wajukuu wanne, mkwe mzee mwenzake aokoa mke, watoto. Habari zaidi endelea ukurasa wa 2 hadi wa 3. Ndugu yangu Pablo, umeona hapa maafa, namuona Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiwa anavuka tope na waheshimiwa wenzake Manyara huko.
Kwanza waziri mkuu jana alianza safari na alifika pale Manyara, nadhani ameshuhudia Mkenge, na miongoni mwa sehemu ambazo alitembelea ni pamoja na ule mlima wa Hanang, ule ambao ulifanya maporomoko yale matope yale. Kwa hiyo alipita kujionea. Unajua serikali imekuwa ikifanya tathmini kupitia viongozi wake kwamba imekuja kutathmini kwamba hili swala tunalifanya vipi lisijirudie tena. Kwa ni miongoni mwa tathmini ambazo waziri mkuu alizifanya. Lakini pia maelekezo yalitoka, nadhani kuna gazeti utapita hapo utazungumzia maelekezo yaliyotoka, lakini tuipongeze sana serikali kwa kweli, imeweka kambi ambayo yaani imekuwa kidete kwa ujumla kwenye hili swala.
Yaani uongozi jinsi ulivyo, sio ukaa ofisini kwenye kiti cha kuzunguka, unapigwa na AC, unachezea laptop na kuchezea simu kutoa maelekezo. Kuna muda unapaswa kukiishi kile ambacho kimewatokea watu.
Sawa sawa.
Ukitazama namba kubwa ya viongozi wapo huko, na inawezekana asiwepo huko kwa maana ya mwili, lakini hata kiakili akawepo huko. Nimesoma jana kuna kwenye mitandaoni, hata mama mwenyewe amefupisha safari yake kwa ajili ya maafa yaliyotokea Manyara.
Safari yake.
Manyara.
Hauwezi kuendelea kuna enjoy maisha katika ndo nasemea, yani huwezi kwa sehemu labda upo kwenye kikazi, labda matoka kuna sehemu, kwa sababu saa mpo
Acha kuenjoy. Tumia level ya familia.
nisikize nani Yusuf, kuna sehemu mnafanya kazi, lakini inawezekana mdoto nyinyi mnafanya kazi, haiwezi hata siku moja labda mnakaa, bwana jamaa, leo tunazima laptop, leo tunaenda kuenjoy. Haiwezekani, hizo siku zipo. Lakini kama bwana, nchini kwangu mimi kuna jambo hili na hili na hili, sina sababu ya kuendelea kuwepo tena hapa, yani vitu vyangu mimi na hapa vimeshaisha. Napaswa kuchukua tiketi, kupanda ndege, kurudi
Kurudi kuangalia familia.
Kurudi.
kwenda kuungana na wananchi wangu. Kwa sababu tazama, juzi juzi nilimuona Madi Masauni, nikamuona pia Camillus Wambura nao wameenda.
Ya IGP.
Jana tumeona kama hivyo waziri mkuu, na tunamuona kama naye pia Bashungwa, sio, umeelewa?
Kuna Bashungwa waziri wa ujenzi, Jenista Mhagama.
Watu wapo huko, ina maana tena vitu vyote ndo kama ulivyosema, nchi ni kama vile imesimama.
Imesimama. Macho yote yanaelekea.
Lakini pia pale kwa kuongeza nasema vifo vyaongezeka, Rais Samia aeleza serikali kubeba msiba, wataalamu wakosoa utayari kukabili majanga. Yaani mheshimiwa ameshaagiza kwamba bana msiba mzima serikali itabidi ubebe na watu wote watazikwa kwa gharama za serikali.
Alimwelekeza waziri mkuu. Ya kabisa.
Kauli alitoa. Lakini habari nyingine anasema, inaandika anasema janga la radi la ua watu 6 Mtwara. Habari zaidi ukurasa wa 4. Naona ni majanga tu.
Mvua, yani radi zimetokana na
Majanga yamekuwa mengi.
Mvua.
Mvua.
tumetokana na mvua. Mvua hizi. Changamoto.
Sawa, nike kando gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii na nikamate gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, nalo linaandika nasema serikali yapiga kambi Hanang, vifo sasa 63.
Tanzania.
Samia agiza igaramie maziko, tiba za majeruhi, ataka tathmini ya maafa, afupisha safari Dubai. Majaliwa asema hali ni mbaya, aongoza kuaga marehemu. Kampuni za simu zatoa misaada ya shilingi milioni 240. Na ukiona hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Msaada inamiminika, inamiminika, na nimeona jana hata kwenye group letu la waandishi wa habari tayari watu tumeanza kujipanga, na tujue inawezekana kisio kikubwa, lakini kitendo cha kutoa tu kidogo inaonyesha kama tumeguswa,
Uthubutu.
Sawa sawa.
kwa sababu haya ni majanga ambayo hayana hodi, hayana taarifa, from nowhere yanatokea. Kwa hiyo ikishatokea hiyo haraka haraka, Mnapaswa na nyinyi kwenda kuwashika mikono wenzenu katika kipindi hicho hicho.
Kigumu.
Lakini pia tumeona hata kuna baadhi ya mitandao ya kijamii hatuwezi kuitaja hapa imetoa free wifi pale Hanang pale kwa ajili ya kurahisisha mawasiliano.
Sawa sawa.
Sawa, habari nyingine nasema Lois Sabaya kuongoza CCM Arusha, uwekezaji bandari dawa za matunda. Habari zaidi ukurasa wa 3.
Mapema hivyo mbona jamani? Mapema hivyo? Si mwangu kabisa juzi tu hapa.
Ndio hivyo washaanza kuona matunda yake. Na nimalize hizo habari hiyo, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na nikamate gazeti la Mwananchi. Nalo linaandika nasema sherehe za kidato cha 4 yageuka msiba Mtwara. Ni ile habari ya radi.
Radi.
Na habari nyingine nasema niliona wakimpiga risasi Msuya wakitoroka. Simulizi kutoka mahakamani.
Kabla hujaendelea David Felician. Hivi hapo kwa maana kwamba walikuwa wanaendelea na sherehe, mvua lakini ilikuwa inaendelea kunyesha, radi kapiga au vipi jamani? Hebu nisaidie hapo.
Sherehe za kidato cha 4 yageuka msiba Mtwara.
Sasa hapo umeona anachokisema Yusuf, ndipo pa kutafuta gazeti la Mwananchi na kuisoma hiyo story utuo kwa utuo.
Eh. La Mwananchi. Kwa utuo. Ilikuwaje? Ilimalizikaje?
Sio kituo, ni utuo.
Utuo, kituo vyote ni sawa.
Sawa, habari nyingine nasema janga la mafuriko Hanang, simulizi za majonzi. Miili 52 ya agwa yakabidhiwa kwa ndugu kwa maziko, hali tete.
Mpaka jana
Watu zaidi wahofiwa kufukiwa kwenye matope. Familia yasimulia ilivyotokea ndugu watano, ilivyopoteza ndugu watano. Uokoaji washika kasi. Samia akatisha ziara, wataalamu watua kuchunguza chanzo.
Habari nyingi ni zile zile zinajirudia.
mpaka jana mimi nalala usiku ni watu 62, 64,
Habari nyingine hamna habari nyingine.
63.
63. Basi itakuwa ni.
Kwa sasa nimefikia 63 huko imeandika 52.
Lakini hii magazeti mpaka naenda mtamboni.
Okay.
Lakini ujue kitu kingine, tunapaswa kujiandaa na maafa.
Kwa maana kwamba mtu mmoja mmoja au serikali.
Serikali, yani issue kama hii sio ya mtu mmoja mmoja wala sio issue ya taasisi.
Yaani nilichokuwa nikimaanisha kwamba
Hii ni issue ya serikali. Yani likitokea lolote tuwe tayari kulipokea, kwa sababu mimi of course, wakati sisi tunapanga na Mungu naye pia anapanga.
Kulipokea
Aya.
Kama tungekuwa labda tumejiandaa na maafa, yani vitu vya namna hii, huenda hiki kilichotokea kingetokea sana, lakini kisingekuwa kikubwa katika hizo level.
level hiyo.
Lakini unakuta imeweza kwenda viral kutokana imeshatokea sasa, ndio tunafanyeje? Ndio utamuona baba waziri mkuu anaenda, utamuona Kamisi Wambura, utamuona mama anakatisha safari. Unajua kujiandaa ni kitu muhimu sana. Hatujui ni lini, mwaka gani, siku gani, lakini ya maandalizi yawepo ili ikitokea tu pupu, vitu vingine vinaendelea.
Mimi
Kwa sababu mimi nasema sio kitu kizuri, lakini watu wengi mimi naamini wamepoteza maisha ni kutokana na watu hatujajiandaa, hiyo mosi.
mimi
Lakini pia hata hizo elimu hatuna. Yaani unakuta kwa mfano kama labda yametokea matatizo, mtu anaweza yeye ndo anakimbilia huko, anaenda kushuhudia. Unaendaje kushuhudia matatizo mzee wangu kula mtaa? Lakini unakuta hatuna hiyo elimu. Hiyo ndio shida David. Yaani
Yaani kwenye hatari yeye anaenda kuisogelea hatari.
Mimi nimejaribu kumuelewa,
shida ndio hiyo.
Ndio kama lile tukio
mimi nimejaribu,
Ndio hiyo unasema kukosa elimu.
la lori lile liloanguka la mafuta, anaenda kukimbilia, ajue kama kuna hatari muda wote inaweza katokea.
Mafuta. Hebu tazama. Mtu anaenda kuchukua mafuta Morogoro hapo.
unajua Mkenge, mimi naungana na wewe, lakini kuna vitu ambavyo sitaungana moja kwa moja. Kilichotokea Hanang ni tunaita ni natural calamities, majanga ya asili, na sidhani kama serikali haijajipanga, yani serikali yote ile ambayo viongozi wake wana utimamu wa akili lazima ijipange na majanga ya asili, kwa sababu yale tuna
Ndio. Ya asili.
Unasema viongozi wake?
viongozi ambao wako timamu na serikali yao lazima saa yoyote muda wote wao wamejipanga kwa ajili ya kukabiliana na majanga ya asili. Napozungumzia majanga ya asili pamoja na mafuriko hayo, matetemeko ya ardhi na sijui yani kadha wa kadha. Point yangu ni kwamba kilichotokea Hanang, ushawahi kusikia sehemu nyingine kimetokea Tanzania, mafuriko ambayo ndani yake mchanganyikano na matope.
Ni matope.
Maana yake ni kwamba ni nini? Mlima umemenyuka, umemegeka kutokana na zile ambazo zinafanya nini, zinaendelea. Point yangu ni kwamba unajua kilichotokea Hanang sio kama watu walikuwa walitarajia, kwa sababu watu wamekaa zaidi ya miaka pale Hanang pale, na hiyo hiyo milima.
Kuna watu wamezaliwa pale, wamesoma pale, wameoa pale, wameolewa pale, wamezeekea na wamekufa hapo hapo na kazikwa hapo hapo.
Wamezeekea pale pale.
Mfano mzuri, narudi kwa Dar es Salaam. Tahadhari za mvua zinatolewa, lakini serikali nguvu kubwa sana huwa inawekeza kwenye kuhakikisha kwamba Vile vipitisha maji, mifereji ile inakuwa iko straight. Kwa kwamba inakuwa active kuhakikisha kwamba maji yanapokuwa yametwama yanatoka kwa wakati husika. Ile iliyotokea kule
Jangwani ndio wakati husika.
sasa Jangwani, tunarudi Jangwani. Jangwani ni changamoto. Jangwani ile nisikilize, Jangwani kinachotesa serikali ni aliyekandarasi alifanya ile shughuli pale.
Usiniambie kuhusu changamoto.
Hakuwa creative kuhakikisha kwamba yani,
Okay, huyo mkandarasi alifanya hivyo muda gani mpaka leo pako vile?
na ndio maana kama ufuatilia kilichotokea Jangwani juzi kati, sikiliza.
Kigogo je? Maana sio Jangwani tu.
Kigogo pale watu walituambia kwamba bana huku ni bondeni, fanya nini?
Huko kidogo kidogo achana hapo.
Ameni.
Tubaki Jangwani.
Huku Jangwani wana kunarudi pale pale, mkandarasi alipiga serikali, ndio maana imeingiza kwenye bajeti ya serikali ambayo inayokuja pale Jangwani inatakiwa wajenge na nini daraja ambayo itakuwa
Okay, mkandarasi amekosea muda gani mpaka leo pako vile?
ni muda mrefu sana. Lakini sasa
Sawa.
Tuendelee.
Tuendelee David bwana.
Kwa habari hiyo nafikiri kwamba tunashukuru sana kwa maoni yako Pablo pamoja na Abdul Mkenge. Nami nimalize na gazeti la Mwananchi na niweke nukta hapo. Nimkaribishe ndugu yangu Betha Mswaga binti Goli kwenye upande wa michezo. Karibu.
Asante David Felicia, na mimi nataka niseme asante kwa maoni ya Pablo Yusufu pamoja na Abdul Mkenge kwenye gazeti.
Mimi nimemuuliza swali tu.
Si maoni lakini swali pia ni maoni yako. Nianze na gazeti la Mwanaspoti limeandika, linasema hesabu ya pointi 10. Simba inatarajiwa kuondoka leo usiku kuelekea nchini Morocco kuvaana na Wydad Casablanca, lakini Yanga imeondoka leo alfajiri kuelekea nchini Ghana kuvaana na Medeama kwenye pointi 3.
Pointi 10 hizo za Simba au za Yanga?
Yanga.
Yaani hapa
Yaani Yanga, yani imeandikwa hesabu za haraka haraka kwamba Simba anataka pointi 10, Yanga nayo pointi 10.
pointi 10.
Kwa hiyo kuelekea weekend hii hao wote wanahitaji alama 3.
Kizalamu tunaita zilongwa mbali, zitendwa mbali.
Sasa hii ndio ile ndio yale masuala ya dua la kuku.
Alimpati mwewe.
Alimpata mwewe. Yaani watu wote mmeenda kwenye kupiga dua la kuku mkitegemea mwewe afe.
Ujue mpira, ngoja
Haijalishi kwenye kundi uko nafasi ya ngapi.
Ndio haya mambo ya dua haya.
niwaambie kitu. Mpira ni mchezo wa kisayansi. Ni kama unavyoona mtu anaumwa jino. Hata ukikua kwenye simu na mtu akiumwa jino dawa yake ni hii na hii na hii na hii na hii. Mtu akiumwa tumbo dawa unapaswa kujua bwana huyu kweli anaumwa tumbo, kweli tumbo. Dawa ya tumbo anatakiwa anywe kidonge hiki ama dawa hii ama dawa hii anapona. Tukishaanza sasa mpira jambo la kisayansi, alafu tunaanza tuombe.
Tukiwaka. Na hiyo masuala ya kuanza kuomba yako sana kwenye timu yetu ya taifa.
Hauna iombea vipi?
Tumwambia Uganda afungwe mechi ya mwisho, sisi tushinde.
Hauna ombea vipi? Unaombea vipi?
Wewe umpeje Algeria nyumbani kwake au Morocco nyumbani kwake?
Kwa mimi naelewa katika muktadha huu wa hesabu ya pointi kwamba Simba na michezo minne imebakia
Na ndugu zao Yanga hivyo hivyo pia.
na Yanga pia na michezo minne, na weekend hiyo tutakuwa huko ugenini.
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 Ni ratiba ngumu, ni ratiba ngumu ambayo wanakutana nazo, na ugumu wa ratiba zaidi unaongezeka kutokana na matokeo yao katika michezo iliyopita. Yaani kama Simba angeshinda pale Botswana, Yanga angeshinda pa Dar es Salaam, nadhani isinge kuja headline ya namna hii,
Ya namna hii.
Tulikuwa tunazungumza lugha nyingine.
vitu vingine. Kwa sababu kama Yanga angeshinda ingekuwa na pointi 3, Simba angeshinda ingekuwa na pointi 4.
Yeah.
Lakini kinachotokea mpaka sasa hivi Yanga na michezo miwili pointi 1, Simba na michezo miwili pointi 2.
Pointi 2.
Wale wote yani ya
Kwa
Pipa na mifuniko, kwangu na kwanguzi.
kinachotokea sasa hivi hapo ni ramli.
kwangu na paguzi. Lovely.
Ramli.
Unamwambia mganga afe.
Ramli hiyo.
Mganga jigangi.
Bwana, habari nyingine anasemaje hao?
Basi habari nyingine nasema haya sasa kazi ianze. Habari hiyo ni ukurasa wa 12. Habari picha ni dada yake na Haaland, wanapenda kumuita hivyo. Niweke nukta gazeti la Mwanasport, nikamate gazeti la Sport Extra. Picha kubwa ya Benchika inasemaje? Wakijiandaa kuwavaa Waarabu, Benchika awapa maagizo Chama Baleke.
Ndio yale dua ya kuku, pati mwewe, dua la kuku ndio unaweza kusema kitu kama hicho.
Alimpati mwewe. Alimpati mwewe.
Sasa hivi unachokiona kwenye upande wa Simba story nyingi, kwenye upande wa Yanga story nyingi.
Tantalila nyinyi.
Ndio narudi pale pale, dua la kuku, madua yamekuwa mengi.
Maana kama ndugu zangu Yanga juzi wasema tunahamishia silaha zetu wapigana. Sasa kama umeshindwa kuhamisha silaha zako hapa nyumbani kwako,
Na uzuri
Hapo
hali ya hewa yako
Unategemeana inategemea, unajua
unamzungumza afisa habari wa Yanga, kauli zake
Mkenge.
inategemeana na timu unayocheza bwana.
hizo.
Na uzuri wa Medeama wanaona. Na wenyewe akili zao wameenda kwa Yanga.
Mimi
Uzuri wa Medeama hawana quality ambao kama Lali wanayo.
Mkenge nataka nitoe
Ndio
Sio
tahadhari.
unajua
Ahali.
Natoa tahadhari.
kuizungumzia hapo.
Watu wa Yanga wengi Ile timu ya Medeama walihisi kama ni kibonde kwenye kundi.
Ni kweli.
Lakini huwezi amini, wale jamaa mimi nimewafuatilia kwenye game zote mbili. Kufungwa na Ahly ni kwa sababu ya ubora na quality ambao Ahly wanao.
Ala Ali wanayo.
Lakini pia wameenda kuonyesha uwezo wao mzuri tu pale Ghana. Wanawafunga jamaa ambao Yanga walipoteza mabao 3-0.
Mabao 3 Belouizdad.
Hiyo Belouizdad. Hiyo pia yenyewe inawapa taarifa, yani kengele kabisa. Bwana, hii
Wake up call
Wake up call.
sio timu rahisi kuja kuchukua alama 3 hapa Ghana. Kwa hiyo wanavyoenda, kama wanaenda waende na misuli.
kabisa David. Waende na
Misuli mimi si washauri.
kwa nini?
Wavae misuli.
Misuli si washauri.
Na kama hapo walivaa nguo ndani, Ghana wasivae.
Wewe unasema mtu hapa. Sasa wewe mtu anaambia hapa misuli asivae nguo ndani.
Sasa alivaa bukta, sasa alivaa nini?
Wewe unataka nini? Alafu vitu hivyo mnaambiana mmeja na Mwarabu. Mwarabu wewe unajua?
Atawanawa.
Hoja mimi nilishangaa sana.
Mwarabu umevaa tu nguo lakini unaipata habari yako. Msuli ukifanya hivi Mwarabu sikashaingia chumbani.
Kwa Ghana waende wamevaa misuli.
Wavae majinzi.
Wasivae nguo ndani, kwa sababu mpira ule nao pia sio rahisi kama ambavyo wanadhani. Na matokeo yoyote ambayo Yanga watakayopata wasiende kurudi kuanza kutokana na wachezaji na pamoja na viongozi, kwa sababu mimi najua kundi lao lilikuwa gumu tangu hapo awali.
Nisikilize bwana David. Mimi naamini Yanga mpaka sasa hivi wamefanikiwa.
Kwa nini?
Target ya Yanga msimu huu ilikuwa ni kuingia makundi.
Kama jambo lingine likitokea hiyo ni extra.
Hiyo ni extra.
Nyongeza.
Kota
Kwa walipofikia Yanga hapa ni mafanikio kwao.
Lakini bado kwa deni lao wanalo tangu la 98. Yanga kwenye makundi hawajawahi kushinda mchezo wowote.
Ambalo lipi? Okay, na hawajaweza makundi muda gani?
Kwa hiyo
Kwa sababu jui
miaka mingi
Miaka 25 sasa.
watu wanaposema, ndio nakwambiaje Dave, watu wanaposema Yanga hawajashinda mechi kwenye hawajawahi kushinda mechi kwenye makundi tangu mwaka 98.
wanataka kuivunja hii kwanza washinde. Game hata moja.
Kwa labda 99, 2000, 2001, 2010, 11, 12, 20
Walikuwa washindi.